Hello guys, welcome or welcome back to my channel. Yeah, it's your girl Abi. So, leo tulikuwa tunaangalia history ya Pastor Ezekiel juu watu wengi ni breaking news, breaking news, breaking news everywhere, breaking news, breaking news, breaking news ambazo mnaona makosa. Watu yani media saa hii zimekuwa zinatoa makosa ya Pastor Ezekiel ameshikwa, Pastor Ezekiel akona Mackenzie wanafanya vitu zao, wanaua watu, Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel. Lakini do you think that Pastor Ezekiel ni mbaya? Okay, we can't judge. I can't judge, you can't judge, or anyone else can't judge that. Tunaachia. Mungu ndio ni wa kujudge. Tuachane na mambo na kujudge na kusema oh, Pastor Ezekiel ana A, Pastor Ezekiel ana B, Pastor Ezekiel ana C. Lakini ukiangalia Pastor Ezekiel amesaidia. Yeye ni mtumishi katika watumishi ambao wako Kenya, yeye ni namba moja pia mtumishi ambaye anasaidia watu. Hata ukiangalia crusade zenye ako nazo, ukiangalia service zenye anafanya, ukiangalia mahali popote anatembea, Pastor Ezekiel anasaidia sana. Upande wa chakula, anachukua machakula apeleke Turkana, na anabeba machakula anapeleka huko, anaenda kugawanya huko, anaenda kupeleka sehemu tofauti tofauti huko kusaidia. Pastor Ezekiel anasaidia. Hata ukiangalia mtu ameenda pale kuombewa kwa kanisa yake pale Mavueni, lakini ana upungufu, maybe hana school fees, hana kitu fulani, lakini Pastor Ezekiel atamshika mkono afundishe watu, afundishe watu. Nani watoto wetu, maybe ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, eh? Anawachukua, anawapelekea shule na anawalipia. Hata sisi wenyewe tumejionea hivi, ikiwa live tumejionea. Tumejionea, si wa mama, si wa baba, si watoto, si sisi watu wote, yani watu ambao wanafuatilia Pastor Ezekiel live zake kila siku, maombi yake kila siku, sisi watu tumejionea. So guys, what we have to do now to pray that God will do something. Yeye kama Mungu wa Pastor Ezekiel ni Mungu yule anaishi, ni Mungu yule ambaye tunamwabudu, ni Mungu yule ambaye tunamsujudu, ni Mungu yule ambaye tunamlilia sisi. Basi Mungu huyo huyo amtoe kwa situation yenye ako nayo sasa, yani ile situation yenye ameingia sasa. Mungu yule yule amtoe pale. Na ni wajibu wangu mimi, ni wajibu wangu wewe mtazamaji kumuombea. Na kama haabudu Mungu wa kweli, basi Mungu ajidhihirishe. Na ni wajibu wangu mimi na wewe mtazamaji ufanye nini? Umuombe na tuombe. Manake leo hii unakashifu mtumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu kusema ule kweli, Pastor Ezekiel amebeba watu wengi sana. Amesaidia watu wengi sana Kenya. Hata outside of Kenya amesaidia watu wengi sana. Watu ambao wana taabu amewasaidia. Amesaidia watu wengi. Lakini sisi hatuoni ile matendo nini mazuri amefanya. Tunaangalia mbaya yenye imetokea saa hii. Ni breaking news everywhere, breaking news. Guys, we have to stop this. Hata Biblia nasema kipimo yenye unapimia mwenzako, hiyo hiyo ndo napimiwa dadangu, kakangu, mtu mwingine yoyote yule. So we have to stop saying Pastor Ezekiel do this, but Pastor Ezekiel anaomba sijui na nini, or Pastor Ezekiel sijui ana nini. We have to stop in the name of Jesus. Jamani, muachane na hizo story zenye ambazo tunafaa kufanya, tu focus na kuomba Mungu ajidhihirishe. Mungu ajidhihirishe. Hiyo ndio kitu tunafaa tu base nayo. Kama nitakuwa nimekukosea, forgive me for that, but me I don't argue ama niseme nitajudge ninio watumishi wa Mungu. I don't judge. Lakini kama wewe si mtumishi wa Mungu, hata Mungu alisema hata ukajiinua wapi juu, atakushukisha from juu mpaka chini. Maandiko yako kwenye Biblia. Atakushukisha from juu to chini. Kama Pastor Mackenzie venye alishukishwa. It's Pastor Mackenzie yeye ndo alijiona yeye anashindana na Mungu, yeye anamtosha Mungu. Unaona eh? So ni yeye Mackenzie, yeye alikuwa anaona ako juu, ndio maana Mungu akamwaibisha from juu. Yeye anasema atakutoa huko, ukijipandisha atakushusha. So alishushwa na Mungu.
So we have to stop judging other pastors outside kwa sababu ya nini issue Mackenzie yenye iko. Mackenzie amekosea, amekosea, atapata adhabu ya sheria na law venye inastahili Kenya. But tukiingia kwa mambo ya Mungu jamani, we don't joke. Mambo na Mungu ni mambo na Mungu. Serious ya Mungu ni serious ya Mungu. So hata kama Pastor Ezekiel maybe kuna vitu anafanya chini chini venye hatujui, but pia kuna mazuri mengi ameyafanya Kenya. Mengi sana. Amefanya mazuri mengi sana yenye ameyafanya. Lakini sisi ni lazima tuangalie yale mazuri, si tunaangalia mabaya. Kama nitakuwa nimekukosea, forgive me for that. Okay, ingia pale comment section. Mi nakuomba msamaha kama nitakuwa nimekukosea. Forgive me from bottom of my heart. Nisamehe sana. Watu wangu wa Gulf, kwa sababu tumezoea, tumekuwa busy sana sisi kuingia kukesha na tumeingia live za Pastor Ezekiel, tumeona mambo mengi yamefanyika. So guys, kindly subscribe to my channel na tuendelee kuombeana, tuendelee kumwombea Pastor Ezekiel pia, tuendelee kuomba ya Mungu asiangamize taifa letu la Kenya tukawa kama Sodom and Gomorrah. Let us pray for our souls, for children, for husbands, wives and everyone inside the Kenya. We are one na tuombeane na mengine Mungu atajaji. It's a bye bye from now. Keep subscribing, support. Yeah, nawapenda sana.